Naam, hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Leo tuko ndani ya ukumbi unaopatikana ndani ya jengo la makao makuu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Shughuli ambayo inafanyika hapa ni mafunzo kwa waajiriwa wapya wa shirika la Reli Tanzania TRC kwa kada mbalimbali. Wako hapa mafundi mchundo, wako mafundi sanifu, wapo wataalamu wa masuala ya fedha na wataalamu mbalimbali wa kada tofauti tofauti. Mgeni rasmi hapa ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Bi Amina Lumuli kwa ajili ya kufungua mafunzo haya siku ya kwanza kabisa.
Kwa hiyo wote kwa pamoja ndio tunaitengeneza TRC. Idara hizi zote zilizoko hapa tukifanya kazi kama timu ndio tunaitengeneza TRC. Na ni kama vilivyo viungo vya mwili. Hivi vidole leo tunaviona ni vitano, unaweza ukawa hujui umuhimu wa kidole gumba, lakini kikikatika utajua kumbe kwa kinanisaidia kuhakikisha na hivi vingine vinakunjika. Kwa hiyo si ni kama system ya mwili ilivyo. Kiungo kimoja kikiathirika basi vyote vinaathirika. Kwa hiyo tuwe attentive kusikiliza, tuulize maswali pale inapobidi ili uweze kuelewa.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni ufunguzi wa mafunzo haya ya waajiriwa wapya wa shirika la Reli Tanzania TRC, na mgeni rasmi hapa ni kaimu mkurugenzi mkuu Bi Amina Lumuli. Na mara baada ya kutamatisha hotuba yake hapa, TRC Reli TV ilipata nafasi ya kuzungumza naye, na moja kati ya mambo ambayo tumezungumza naye ni umuhimu wa hiki ambacho kinafanyika hapa kwa maana ya mafunzo, lakini pia umuhimu kwa maana ya mwajiriwa mwenyewe, lakini pia kwa shirika katika kuyafikia malengo ya kuwa mtu wa huduma nambari moja wa usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya reli barani Afrika.
Malengo yetu ni kwamba tuwe ni wa kwanza katika kutoa huduma bora za kireli, sio tu Tanzania au Afrika Mashariki. Malengo yetu ni Afrika. Na haya mageuzi makubwa utayaona yanayofanywa na serikali. Kwa sasa hivi tuna ujenzi mkubwa wa mradi mkubwa wa SGR ambao hauishi Tanzania, lakini tunakwenda hadi nchi za jirani, Burundi, tutafika huko DRC, lakini kuiunganisha sasa nchi yetu na nchi ambazo ni land linked countries ambazo hazina hiyo advantage ya kuwa na bahari. Sasa kwa kufanya hivyo ni lazima upate wafanyakazi ambao ni bora na wanaweza kujitambua ili kuweza kufikisha hayo malengo, sio ya TRC, ya serikali. Kwa sababu utaona kwamba tuna advantage kubwa sana ya bandari tunayo hapa, lakini reli ni mdau mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba ule mzigo sasa unafikishwa kwenye nchi za nje, lakini inaunganisha Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hawa tuliowapata ni nyongeza ya serikali katika kuongeza nguvu kazi na kuhakikisha yale malengo sasa tunayafikia, sio tu kwa kiasi kikubwa kile kilichozidi. Kwa hiyo mafunzo haya sasa yanawafanya waweze kujiona kwamba sio wako Tanzania, wako ni wakubwa in Africa, na kuwa pale nimetumia neno kama kuwabatiza, yani kuwaleta sasa waweze kujijua ni nani, na watakapofika wajue afanyi kazi tu kwamba yeye anafanya kazi TRC, lakini ajijue anataka kuwa mkubwa in Africa na aione position yake. Sasa leo naongea hapa mwaka 2023, lakini miaka 10 ijayo tutakuwa wapi? Kwa hiyo akiweza kuelewa hilo, nadhani itatuwezesha kufika kwa kasi sana, na unaona ni vijana wana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa vijana ndio chachu ya mabadiliko haya ambayo serikali inafanya.
Na mtazamaji, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Bi Amina Lumuli akizungumza nasi mara baada ya kuzungumza na kundi la waajiriwa wapya 168 ambayo ndio walengwa hasa wa mafunzo haya ambayo yanafanyika hapa katika ukumbi uliopo ndani ya jengo la makao makuu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania hapa Dar es Salaam. Sasa tumepata nafasi pia ya kuzungumza nao walengwa wenyewe. Kati ya wachache ambao wanawakilisha kundi hili la waajiriwa 168, tumezungumza na wachache na kutufahamisha umuhimu wa hiki ambacho kinafanyika hapa na machache ambayo yanatoka nayo katika siku hii ya kwanza kabisa ya mafunzo.
Kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo yatatujengea utendaji kazi mzuri katika shirika. Kwa hiyo tupo hapo tunaendelea na mafunzo na tumeenda vizuri, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa sababu mafunzo haya tunayopewa ndio ambayo tunaenda kuyatekeleza. Kwa hiyo naamini tutafanya kazi vizuri na kulisaidia shirika kwenda kufikia malengo.
Mafunzo haya nadhani yatanisaidia katika ufanisi wangu wa kazi.
Nitafanya kazi zangu kwa bidii na kwa umakini na kwa uangalifu zaidi. Kitu ambacho nimetoka nacho alichoongea mkurugenzi ni ile kauli yake kusema, yani unatakiwa ujitambue, why you? Kwa nini wewe? Natakiwa nijitambue mimi ni nani, kwa nini niko hapa na kwa nini na nitakuwa nafanya nini. Hiyo ndio point kubwa ambayo nimeondoka nayo kwa leo.
Mafunzo yanayopewa hapa yatanisaidia kwa sababu mimi ni mgeni, yani ni mwajiriwa mpya. Kwa hiyo sijui vizuri shirika, sijui vizuri jinsi yani utendaji wake wa kazi. Nimesoma tu darasani, kwa hiyo baada ya hapa ndo nikipangiwa kituo naenda kufanya kwa vitendo zaidi.
Tuko wengi miongoni mwa watu wengi, lakini kwa kada yetu tumebahatika kupatikana watu 7. Kwangu mimi binafsi, kwanza nina malengo nilojiwekea. Unajua kufanya kitu ambacho unapenda ni kitu kizuri sana. Binafsi mimi kuwa hiki nilichokipata nilikuwa napenda. Kila mtu anaishi na dreams. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kuwa dereva na nilikuwa napenda kuwa dereva. Japo kwa haraka haraka sikuweza kujua nitakuwa dereva gani, lakini miongoni kuwa dereva treni ni jambo kubwa kwangu. Kwa hiyo nitafanya kazi kwa bidii, lakini pia nitajituma katika kadri ya uwezo wangu ili kufanikisha kampuni na iletea malengo katika swala zima la uzalishaji, kwa maana ya usafirishaji, kwa kuendesha treni kwa ubora, kwa kuhakikisha nazingatia misingi yote ya kazi kama spidi na ufanisi ili kuweza kuleta tija kwa taifa kwa ujumla.
Baada ya kusema hayo, mimi naomba niwatakie mafunzo mema. Nichukue tena fursa hii kuwakaribisha TRC kwa mara nyingine, na naomba kusema kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Na mtazamaji, ni mkusanyiko wa matarajio na ahadi mara baada ya kuhakikishiwa ya kwamba majukumu haya sasa yako mikononi mwao. Ni miongoni mwa waajiriwa wapya 168. Kati yao ni hawa hapa ambao unaweza kuwatazama hapa. Na kwa uchache tu tuseme ya kwamba ilikuwa asubuhi na sasa ni jioni, hatimaye siku ya kwanza ya mafunzo haya yanatamatika hapa katika ukumbi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni Reli TV.